Halmashauri pamoja na wilaya. Tunataka swala la elimu kuhusu lishe liwe na ajenda ya kudumu. Tumekubaliana kwamba tukaanzishe klabu za lishe mashuleni, kwamba kila shule iwe na klabu za lishe mashuleni, lakini pia klabu kuhusu namna bora ya kulinda watoto na ukatili, klabu kuhusu rushwa, maafa na mazingira, lakini lishe ikiwa ya muhimu sana. Tumekubaliana kwamba kila shule ikapande mboga mboga katika shule zake, kila shule. Lakini pia tumesema kwamba kila shule ikaanzishe au kila jamii tukawe na kampeni ya soma na mti, tuanzishe upya soma na mti na ishi na mti, na tumekubaliana mazao yetu ya msingi ambayo tutakuwa tunafuatilia katika kampeni ile michikichi, mikarafuu, mikokoa, mikorosho, kahawa, na avocado, tukasimamia. Lengo ni nini? Baada ya muda wa mwaka mmoja, mbili, mitatu, ile miche ikikua ni mapato kwenye shule, ile miche ikikua ni mapato kwa jamii, ni mapato kwa jamii, ni mapato kwa halmashauri, lakini ni sehemu ya kukuza lishe. Tumesema tupande mipapai, tumesema tupande michungwa, maembe na mboga mboga zote. Tumesema tukahamasishe uelewa wa kula chakula kilichopangwa vizuri. Mategemeo yangu, mkurugenzi na timu yako, mtafanya utaratibu mzuri zaidi. Tumekubaliana kwamba kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe kwamba watoto wa msingi wa chekechea na mpaka darasa la kwanza na kuendelea, uji wanaokunywa ni uji ambao una lishe ya kutosha, na tuhakikishe kwamba tunafuatilia kuhusu ile kampuni ambayo inaweza kutengeneza tusipate changamoto kubwa. Kwa mwenyekiti, nikushukuru na nikuombe katika ajenda hii waheshimiwa madiwani washirikishe. Nikuombe iwe sehemu ya ajenda ya baraza la madiwani katika maeneo yetu, kwamba mwisho wa siku kazi ifanyike vizuri. Niwaombe hayo mabango hayo yakabandikwa katika maeneo mbalimbali, DMO tuwezekana na mimi mnipe nibandike katika maeneo mbalimbali, lakini tutume kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye magrupu ya Kilombero, tengeneza vizuri, tuma lishe safi. Mtu akiona anasema kwamba kumbe nakula nini, namaanisha kitu kimoja. Utakuta kwamba mtu sasa kwenye sahani kaweka pale, kwenye sahani yake kuna wali, lakini pale ana samaki, ana dagaa, ana nyama, ana maharage. Sahani wali, mboga zilizoongezeka, dagaa, samaki, nyama, maharage. Hii si kitu kimoja. Mtu amejaza pale, sahani imejaza, amekula kitu hiki, protein na starch na mafuta, amemaliza sahani yote imejaa kwenye sehemu, mtu analibeba hivi, angeweza kuchagua nyama. Lakini kitu ambacho tumekubaliana na wataalamu wamesema dagaa ni chakula muhimu sana kwa ajili yetu sisi wote, tukazikimbilie tuzikule dagaa zaidi, punguza kula nyama. Maziwa, tuna mifugo ya kutosha, tuna maziwa ya kutosha, tuna mito mingi, tuna samaki za kutosha. Kwa niwaombe katika kutusimamia tukafanyie kazi. Bado machache, niombe mkurugenzi kikao chetu hiki kio kinafanyika kila baada ya miezi mitatu, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na uharaka wa kufuatilia. Leo nimwalika mheshimiwa mwenyekiti, nadhani kutoka hapa ni mpya. Maana akienda kule mkoani anauliza vitu ambavyo alikuwa hajaambiwa. Kwa niombe kwenye kikao hiki mkurugenzi mwalike na mwenyekiti wa kamati ya sio kamati ya diwani, hii inakuwa kwenye kamati ya afya. Hawa anatakiwa awepo. Yupo leo hajafika. Kwa kama yupo hawezi kuwa yeye yupo alafu mwenyekiti wa halmashauri hayupo. Ili akapush halmashauri, ili akawaambie mnani mheshimiwa diwani ambaye hazungumzi kwenye mikutano yake. Kwa sababu watoto au jamii tunayojenga ni jamii ambayo tunajenga kwa umoja wetu. Kwa niombe afisa habari wa halmashauri yetu, kazia swala la lishe, kazia katika taarifa mbalimbali. Nategemea kuona watendaji wa kata, nione kutoka Uchindile, nione kutoka Mlimba, kutoka Chita, kutoka Idete, kutoka Mngeta, Kamwene. Kila mtu anazungumzia kuhusu lishe. Tukuone, chukua simu yako, rekodi, itisha mkutano. Nisisitize ile siku ya lishe kwenye kijiji kila mwezi tuisimamie, tuoneshe na elimu itolewe pale kwa maeneo yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado machache.